Akaanza kazi na watoto wake walioelewa Injili aliyohubiri. Nami nakwambia ya kwamba unaweza usielewe leo, wala sina shida na wewe, maana sijaja kukulazimisha wala sijaja kukuamuru. Nimekuja kukwambia chaguo ni la kwako. Nimekuja kukutangazia ya kwamba chaguo ni la kwako. Ukiamua leo, okoa nafsi yako kwa kumpa Yesu maisha yako. Ukiamua leo, amua mama. Ukiamua leo, amua baba. Ukiamua leo, amua kijana. Biblia inaniambia aliendelea kutengeneza safina, yakafika majira amekamilisha, akamwambia Bwana, sasa nimemaliza kazi. Hapa sasa nataka niingie nikapumzike. Bwana akamwambia hapana, hujanielewa tu nilichosema. Nilimaanisha ya kwamba ukimaliza hauanzi wewe kuingia. Wakaribishe tena wale waliokataa, hawa wakaribishe wale waliokataa, ili na wao waweze kupata hiyo neema ya kuingia ndani ya safina. Ya! Akasema ina maana mimi ndo niwe wa mwisho. Akasema ndo maana yake. Akaanza kuwakaribisha tena, akaanza kuwakaribisha tena, kama ambavyo haujachangia spika, kama ambavyo tumetoka nyumbani tumekufuata mahali hapa. Haleluya! Tumekufuata mahali hapa, haujaja kutupigia simu ya kwamba tuje hapa. Tumekufuata wenyewe kwa sababu Bwana ametupa agizo. Bwana aliyetupa agizo analo kusudi na wewe, analo kusudi na wewe. Amua kutengeneza leo, mpe Yesu maisha yako. Akawakaribisha, akamwalika mjomba wake, akamwambia mjomba, ingia ndani ya safina. Nuhu amekaa pale, mjomba wake akaingia ndani, akaanza kuangalia ndani ya safina, akamwambia Nuhu, umetengeneza safina vizuri, lakini sioni kisungura hapa. Akasema umetengeneza safina vizuri, lakini sioni yule kahaba hapa. Umetengeneza safina vizuri, lakini wale makahaba wanaotembea vitovu viko wazi, siwaoni ndani ya safina. Akasema mbona siwaoni wanaotembea wamevaa kondomu nje, mbona siwaoni humo? Nuhu akamwambia nimetengeneza safina ambayo kitu kichafu hakiingii hapo, ukiamua ingia. Akasema hapana, naachaje kioski cha mama naniliu pale, naachaje ile pia, naachaje yale mauno, naachaje zile bangi, naachaje Bwana ile sigara? Akasema hebu niache kwanza kidogo. Akamwambia niache kwanza kidogo, ngoja kwanza niingie pale nikavute nikaenjoy. Biblia inaniambia ilifika majira ambayo watu wanaingia pale, mabinti wanaingia wanakuta hakuna kioo cha kujiangalia na kujikoboa pale. Hawanashangaa hakuna kioo cha kuweza kujipodoa, cha kupiga makeup. Wanaangalia hakuna kioo cha kubadili ngozi nyeusi kuwa nyeupe, wengine wanabadili ngozi nyeusi kuwa nyekundu. Akaona hakuna kioo, wakasema hapana. Mungu akasema sasa, Nuhu, usihangaike na hao watu.